Mkoa wa Tabora tuna tukio moja la mauaji ambalo limetokea tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 6 usiku huko katika mtaa wa Maselele, kata ya Cheyo, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo mwanamke mmoja aliyetambulika kwa majina ya Juliana Mbogo, huyu ana umri wa miaka 40, mkazi wa Cheyo, aliuawa kwa kunyongwa kwa kutumia kamba ya filimbi. Kiini cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi na mbinu ambayo ilitumika ni mtuhumiwa wa mauaji haya kuingia chumbani majira ya saa 5 za usiku na alimwambia mtoto wa marehemu aitwaye Philip Kevin mwenye umri wa miaka 10 akalale sebuleni, kisha alichukua hatua za kumnyonga mama yake kwa kutumia kamba ya filimbi na kisha kuweka mwili wa marehemu chini ya kitanda. Jitihada za polisi zilifanyika baada ya taarifa za tukio hili kutolewa na tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye yuko kwenye mahabusu za polisi. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Sababu hasa zinaonekana ni wivu wa mapenzi kwa uchunguzi wa wale ambao umefanyika. Wito naotoa kwa wakazi wa mkoa wa Tabora ni kwamba tuchukue hatua kwa migogoro mbalimbali inayotokea kwenye mahusiano na kwenye familia zetu. Migogoro hii wakati mwingine inapelekea matukio ya mauaji kama ile ambayo limejitokeza. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakazi wa mkoa wa Tabora, kwa migogoro ambayo inajitokeza tuitolee taarifa. Zipo mamlaka ambazo zinashughulika na utatuzi, tupeleke kwa viongozi wa dini, tupeleke kwa viongozi wa serikali kwenye maeneo tunayoishi, na pengine mingine kufika kwenye dawati linalokabiliana na makosa ya ukatili la jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kushughulikia migogoro ya aina mbalimbali, kulikoni kuchukua hatua za kujichukulia sheria mikononi kama hivi. Na kwa wale watakaoendelea kuthubutu, jeshi la polisi itaendelea kuchukua hatua za kisheria dhidi yao.